Kama ndo kwanza unafungua video hii, basi kama wewe ni pharmaceutical technician, pharmaceutical dispenser au pharmaceutical assistant, basi nakushauri uangalie video hii hadi mwisho, maana nimekuandalia vitu vya msingi sana vya kuvizingatia unapojiandaa na mtihani ya leseni paper 1 ambayo ni pharmaceutical calculation. Kabla sijaanza kusema nini nimekuandalia, basi hakikisha umesubscribe na mwisho wa video hii basi unaweza ukalike na ukacomment na ukashare kwa mtu ambaye unafikiri naye itamfaa video hii. Kwa kuanza kabisa leo nitaongelea pharmaceutical calculation, yani paper 1 ya mtihani wa leseni. Ni sehemu gani ninaweza nikakushauri upite ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye maandalizi yako ya huo mtihani. Hii ninachokisema hapa ni kulingana na mwongozo wa ufanyaji wa mtihani wa calculation kwa pharmaceutical technician, assistants na dispenser kwa ambao wameutoa mwaka 2024. Cha kwanza nitaanza na pharmaceutical technician. Kama ni pharmaceutical technician na unajiandaa na mtihani wa leseni wa mtihani wa calculation, basi cha kwanza kuzingatia, mwongozo unasema kwanza unatakiwa ujue kuhusu compounding of pharmaceutical products in dosage form. Sasa katika kipengele hiki ninachoweza kushauri kwamba lazima usome zile moduli za compounding, yani usome zile compounding ile ilikuwa ya mwaka wa kwanza na compounding ya mwaka wa pili, yote uisome vizuri. Lakini vile vile kama utaweza kusoma dosage form, moduli ya dosage form hiyo nayo itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo ukicover hivyo vitu viwili, maanake hii bullet ya kwanza unakuwa umeweza kuicover vizuri. Kitu cha pili unachokushauri ukipitie kutokana na mwongozo, wanasema kwamba unatakiwa kujua kuhusu pharmaceutical calculation ambayo calculation zinazohusiana na dose, quantification, dilution na concentration. Sasa katika sehemu hii ili uweze kucover hii bullet inatakiwa uweze kwanza uweze kusoma usome calculation, moduli ya calculation ile uisome yote, lakini vile vile uweze kusoma pia kwa kutumia kitabu cha Ansell cha pharmaceutical calculation cha Ansell. Sasa unachoweza kufanya ni kwamba kwa mfano unataka kusoma kuhusu dilution, utasoma kwenye moduli. Ukimaliza kwenye moduli utaenda kuitafuta kwenye Ansell nayo utaisoma, utasoma mifano yake, utasoma na kama kuna case point kule kwenye Ansell nayo ni vizuri kuzifanyia mazoezi. Kuhakikisha unacover vyote viwili, unasoma vyote viwili kwa wakati mmoja. Lakini hapa kitu kinachokushauri kwenye issue ya quantification, lazima vile vile ujue hesabu zinazofanyika kwenye store. Kwa mfano hesabu za kujaza bin card, za kujaza ledger book, nazo ni za msingi sana kuzijua sehemu hii. Lakini kikubwa sana hakikisha katika bullet hii umesoma ile calculation vizuri na kitabu cha Ansell umekipitia vizuri, mifano yake na case point zake vizuri. Mpaka hapo utakuwa umeweza kucover sehemu kubwa sana na umecover vizuri vyote vinavyohusu hichi kipengele. Kitu kingine, pharmaceutical technician, kabla hujaingia kwenye mtihani wako wa leseni wa calculation, hakikisha umesoma quality assurance vizuri. Quality assurance vizuri. Hii ni kulingana, kumbuka hii ni kulingana na mwongozo wa mwaka 2024. Wanasema lazima sehemu ya kupita mojawapo unavyojiandaa na mtihani wa calculation lazima ujue kuhusu quality assurance and control pharmaceutical product. Kwa hiyo moduli ile hakikisha umeicover. Lakini kitu kingine ni pharmaceutical manufacturing. Tunavyosema pharmaceutical manufacturing, maana tunazungumzia unahitajika usome production, pharmaceutical production. Hii tulikuwa tunaisoma mwaka wa tatu. Kwa hiyo hakikisha umesoma ile moduli ya pharmaceutical production vizuri, na ukumbuke kuna baadhi ya vitu vya pharmaceutical production vinakuwaga vinaingiana saa nyingine na vitu vya dosage. Kwa hakikisha una cover hivyo vitu vizuri. Kwa ukiweza kucover hivyo vitu vyote na kuhakikishia mtihani wa leseni wa calculation hautaweza kukusumbua sana. Lakini vile vile ninachoweza kushauri kingine, ni kwamba hakikisha hausolve tu peke yake, usisolve tu maswali, hakikisha unasoma na definition na maelekezo mengine ya msingi ambayo unaweza kufanya nini, kuyasoma. Hicho ni kitu cha msingi sana. Aya, sehemu ya pili tunazungumzia pharmaceutical assistants. Pharmaceutical assistants wao ni kama vile vile nao wanatakiwa wasome compounding of pharmaceutical product dosage form kama ambavyo technician wanafanya, basi assistants nao wanapaswa kusoma moduli zile mbili za compounding, lakini wakisoma na dosage form nayo inakuwa vizuri, lakini vile vile na wenyewe wanatakiwa kujua wapitie pharmaceutical calculation ile vizuri na kitabu cha Ansell vizuri, nao wanatakiwa wasome wanavyosoma calculation kwenye vitabu viwili, basi ana cover vitu vya vilivyokuwa kwenye moduli, baadaye unarudi kwenye Ansell. Ansell nako unasoma mifano, maelezo, mifano na case point zote, na kama kuna swali na kutatiza hakikisha unaweza kulisolve. Maana yake mara nyingi unakuta maswali yanakuwa ya mtindo huo huo kama aliyokuwa kwenye mifano. Cha tatu, assistants naye anatakiwa ajue asome quality assurance and control. Lakini kitu ambacho hakipo kwa pharmaceutical assistant ni pharmaceutical production, kwa sababu anakuwa yeye bado hajasoma, kwa hiyo yeye anaishia kwenye quality assurance. Wa mwisho ni pharmaceutical dispenser. Pharmaceutical dispenser na yeye anatakiwa acover nini kwenye huu mtihani? Anatakiwa acover kama kawaida ni compounding pharmaceutical product, dosage forms kama nilivyoelekeza kwa wengine, na yeye anafanya hivyo hivyo, lakini vile vile pharmaceutical calculations, dose quantification, dilution na concentration kama alivyoeleza kwa wengine, na yeye anafanya hivyo hivyo. Tofauti tu ni yeye anakuwa yeye hasomi quality assurance wala pharmaceutical production. Kwa hiyo anadili na vitu viwili tu peke yake. Hiki ni kitu cha msingi sana kukizingatia. Lazima ujue unatakiwa kusoma sehemu gani unavyojiandaa na mtihani wako, sio usome some tu. Sasa mambo ambayo naweza kukushauri uyazingatie pia mengine ni kwamba hakikisha unasoma kwa kuelewa, yaani kama ni hesabu hakikisha unajua concept ya namna ya kusolve maswali hayo. Ukijua concept, maanake swali lolote likija utatumia ile concept kulisolve, lakini ukiwa unameza swali, likija swali lingine la vile vile utashindwa kulifanya kwa sababu hukulielewa. Hicho ni kitu cha msingi sana, soma huku ukielewa. Kitu kingine ni kwamba jua concept kabla ya kusolve maswali, yaani usirukie tu kwenda kusolve questions. Jipe muda, pitia kwanza concept zote. Kama ni calculation, hakikisha umesolve, umesoma compounding yote, umesoma dosage form, umesoma calculation, umesoma na calculation ya kwenye Ansell, lakini umesoma quality assurance, umesoma pharmaceutical production. Baada ya kufanya hivyo sasa, hapo tunasema umekuwa umepata concept na umesoma vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kwenda kujipima kwa kusolve questions. Ukifanya hivyo maanake utakuwa umejipima vizuri sana, tofauti na kwamba tunajua kwamba umetoka shuleni saa ingine umesahau, alafu unaanza kusoma unaenda kusolve maswali. Umeona, hiyo lazima ikuwekee ugumu kwenye usomaji. Kwa nakushauri ni vyema ukasoma ndipo ukaanza kuanza kufanya maswali. Kitu kingine ni jiwekee muda wa kutosha wa kusoma, maana vitu ni vingi, yaani vitu ni vingi. Hakikisha unajipa muda mwingi, muda achana tu na muda mwingi, muda mrefu wa kusoma. Yaani unaweza ukaanza kusoma miezi 4 kabla ya mtihani wa leseni, inakuwa vizuri, inakupa muda mwenyewe wa kuweza kudigest vitu vingi, kusoma vitu vingi, kujua mambo mengi, tofauti na kwamba umebaki mwezi mmoja ndo unasoma, huwezi kucover vitu vingi. Kwa hiyo inakuwa haijakaa vizuri, lakini cha mwisho ni kwamba fanya maandalizi ya kutosha. Yaani ufanye maandalizi ya kutosha, sio yani ujue kabisa unavyoenda kufanya mtihani kwamba hapa nafanya mtihani mara moja na nafaulu na napita hivi, lakini usifanye mtihani kwamba unaenda kujaribu mtihani au uone maswali yanakuaje, au unaenda kujaribu mtihani ipoje ipoje. Usijaribu hivyo kwa sababu unakuwa unajipotezea muda, unajipotezea na fedha mwenyewe.
Gharama unakuwa unatumia gharama kubwa. Kwa hiyo ni vyema kujipa muda wa kutosha, fanya maandalizi ya uhakika. Kama kitu hukielewi uliza mapema, hiyo itakusaidia sana. Mpaka hapo nakuwa nimefikia mwisho.